Priority ya uongozi. Nakubaliana na wenzangu waliopita walikuwa wana priority zao, hata mimi mwenyewe nikiwa kama mwenyekiti wa klabu ya Yanga, wakati naingia kipaumbele kilikuwa ni kuhakikisha klabu yetu inapata matokeo ambayo tulikuwa tumeyakosa kwa muda mrefu. Hiko ni kipaumbele. Na alhamdulillah tumepata matokeo kwa miaka 4 mfululizo, matokeo mazuri. Lakini kitu changu kikubwa ambacho nakitazama ni jinsi gani tutaisaidia nchi yetu ya Tanzania kwenye kueneza vipaji na kufundisha mpira. Na hii mimi niko tayari, I mean, ku spend a lot of money kwa ajili ya hii project. Sasa hivi ninavyozungumza watoto hao wanafundishwa, tumeshaanza na haitasimama. Yaani kufeli kwangu sio option. Lakini la pili, tutatafuta partners mbalimbali ambao tutashirikiana nao. Sevilla wanakuja watatuletea elimu ya makocha, makocha wetu watajifunza, watatupa makocha wao, tutawapeleka wakwetu kwenda kujifunza. Hilo la pili. La tatu, academy ambayo naizungumza very soon na kaanza kufanya study kwenda Dakar, Senegal kwa ajili ya kwenda kujifunza. Ni kipaumbele hicho hicho kwa ajili ya youth development. Na nikitoka huko tutatengeneza mipango mbalimbali ya kuhakikisha ya kwamba tumejifunza kutoka kwa watu ambao wamefanya vizuri, tunajua mazingira yetu ya Tanzania na kuestablish academy yetu. Kwa hiyo kufeli kwangu sio option na nitaweka jitihada. Na nikwambie kitu kingine ambacho inawezekana pia watu wengi wakifahamu. Katika utaratibu wangu utaona kila mwaka lazima nisajili vijana wa Kitanzania kuja kuitumikia klabu ya Young Africans. Na wengine hawafanyi vizuri. Unajua ni kwa sababu gani nafanya hivyo? Natoa fursa kwa Watanzania kutumikia timu kubwa ya Young Africans. Mkataba na Sevilla
Sasa hiyo
kwa kufanya youth development. Mpata?
Yes.
Taifa letu linapokwenda sasa linahitaji watoto waliofundishwa mpira. Huwezi kucheza mpira kipaji chako kikigunduliwa ukiwa na miaka 30 au miaka 25. It's very late. Unatakiwa ucheze mpira katika umri mdogo ili watu wanapowekeza uwe na muda mrefu wa kucheza.
Isaya. Mike.
Kwa hiyo hiyo ndo plan ambayo tunayo.
Sawa,
Tulivyoanzisha sasa Yanga Soccer School ni mkakati maalum wa kuanza kuwapa nafasi watoto wadogo kuanza kucheza mpira. Na hiyo inavyoendelea tunakwenda kwenye level ya academy. Na hivi karibuni tutakwenda kwenye hiyo hatua ya kuwa na academy ya Yanga, proper academy. Na Mungu akijalia, baada ya mchezo wetu dhidi ya AS FAR Rabat Morocco, nitasafiri kwenda Senegal kwa ajili ya kwenda kutembelea academies ambazo zipo Senegal. Wote mnajua Senegal sasa hivi ni mabingwa wa Afrika, lakini ni moja katika nchi ambayo inatengeneza vipaji vikubwa sana vya mpira katika umri mdogo kwenye ukanda wetu wa Afrika. Na haijaja kwa bahati mbaya, wana a lot of academies in Dakar na maeneo mbalimbali ya Senegal. Kwa hiyo nitakwenda Senegal baada ya kutoka Morocco kwa ajili ya kwenda kutembelea hizo academies nyingi pale. Nitakuwa pale kwa siku 2 kwa ajili ya shughuli hiyo maalum, kwenda kujifunza na kuona wenzetu academy zao wamezifanyaje, zina investment ni kubwa kiasi gani, walianzia wapi, wamefika wapi sasa hivi, na methodologies kadha wanazotumia kwa ajili ya kutengeneza wachezaji.
Watu wa mikoani wanaulizia, engineer, mnafika lini kwao?
Yeah, tumeanza Dar es Salaam, na kama mnakumbuka tulianza Disemba. Kwa huu ndio mwezi wetu wa pili, Januari. Tuna idadi nzuri ya watoto ambao wameshaanza kujiunga na expansion inaendelea. Dhamira yetu ni kufanya Dar es Salaam. Na plan yetu ni kwamba tunavyokuwa na kile kituo kimoja ambacho kipo tayari sasa hivi pale Upanga, dhamira ni kufungua vituo vingine katika maeneo mbalimbali ya Dar es Salaam, kwa sababu hata Dar es Salaam demand ni kubwa. Target ambayo tunaizungumzia ni watoto wadogo, na most of them kama sio wote wanasoma. Kwa hiyo kuna logistics issue, kuna ratiba za shule. Kwa hiyo tunataka tu expand ili kutoa fursa kwa maeneo mbalimbali ya Dar es Salaam watoto wao waweze kushiriki kwenye Yanga Soccer School. Na wakiweza kushiriki kwenye Yanga Soccer School, tunapokwenda kwenye hatua ya pili ya kutoka kwenda mikoani itakuwa ni mwendelezo wake. Kwa hiyo tunataka tuikave territory ya Dar es Salaam kwanza, na kama nilivyosema huu ni mwezi wetu wa pili, na tumesign makubaliano na Sevilla, club kutoka Spain, ambayo na wenyewe pia muda mchache ujao wataanza kutuletea wataalamu kwa ajili ya kufundisha methodology za kisasa za kufundisha watoto wadogo.
President, kwenye gharama hapo, yupo yule mama ambaye anatamani kumleta kwenye kituo hicho ili mtoto wake aweze kupata hayo mafunzo ya soka, lakini kuna namna anakwama kwa upande wa gharama. Pengine mmefikiria kwa upande.
Plani ambayo tumeifikiria kama nilivyosema pale ile zoni ya Upanga ni naweza kusema ni kuanzia kiwango cha katikati kwenda juu cha maisha eh? Kwa hiyo kuna bei yake pale. Senta nyingine ambazo tutakazifungua mbalimbali nje ya pale zitakuwa zina bei tofauti kidogo. Kwa hiyo tuna consider hizo bei za chini kidogo kwa ajili ya kukava familia ambazo zitakuwa zinahitaji punguzo la bei. Kwa hiyo hilo pia tumelitazama na inshallah tutakapokuwa tunafungua vituo vipya zitakuwa na bei zake tofauti kidogo. Lakini tuna phase 2 ya hiyo project, tutakwenda pia kwenye mashule na tumeshaanza ku approach shule kadhaa kujaribu kuleta falsafa ya mpira kwenye shule. Kuna watoto wengine ratiba zao za shule zinachukua muda mrefu sana mpaka jioni, kwa hiyo wanakosa nafasi ya kupata fursa ya kutumikia michezo. Kwa hiyo tumeona tunazi approach shule, tumeshaanza kuzi approach kwa maana ya kuzipa technical knowledge katika vile vipindi vyao vya michezo. Kwa hiyo ni phase ambayo inakuja na tumeanza kuzitafuta na kuzizungumza na shule kadhaa kwa ajili ya hiyo program. Dhamira kubwa ambayo iko nyuma ya hii kitu ni kuhakikisha tunatoa fursa kwa watoto wadogo kuanza kucheza mpira na kujifunza mpira, na hiyo ndio solution ambayo itakwenda kuokoa kizazi cha soka la taifa letu. Leo klabu ya Yanga, klabu ya Simba, klabu ya Azam, klabu ya Singida, klabu nyingine nyingi zote zinakimbilia nje kutafuta top quality. Nchi yenye watu milioni 61 na ushee inakosaje quality ambayo tunaifuata nje? Maana yake hatuna maandalizi mazuri ya kuwatengeneza vijana. Kwa hii tunaifanya inaweza isionekane leo matunda yake, lakini in a long run tutakuwa tumetengeneza jamii ya watoto wenye vipaji na waliopata fursa ya kufundishwa mpira.
President, kwenye nchi yetu watu wengi wana ile notion ya kwamba mara nyingi wamekuwa tukishindwa kuwekeza kwenye soka la vijana, na watu wengi wanaamini wanaoanza kwenye hizi.